Yes, sir. Ile ni nyimbo ya artiste wa Bukavu, masher, iko très posé sana. Eh, unasikia Kenny pale naye halali kabisa, iko natarisha mabit sana. Mr. Mabit wa Kivu. Lucio Boy, karibu mzee wangu.
Estare mzee wangu.
Ushadema hapa.
Niko ndani.
Karibu ya kipekee tena.
Tena tena bien.
Tena bien.
Kabisa.
Eske bafana unaweza jitambulisha sasa, eh? Jisemee mzee wangu.
Jisemee.
Yes.
Mimi na mbone bafana yangu bashayua sauti yangu tena sana. Me bina jipresente tena, mie njo Lucio Pie Boy.
Pie Boy.
Eh, Lucio Pie Boy.
Pie Pie. Pie manake nini?
Sijue ni ya kuuliza mzazi wangu njo mwanipangaka hayo.
Lucio.
Lucio inamaanisha Lucien na kata tu mubile yetu natia Lucio. Kila Lucien normalement ni Lucio.
Eh.
Ndio.
Kisha na Pai.
Bake ya mi yote mimi naongeza tu kujina yangu ni Boy. Na siongeze juu niko garçon.
Lucio Pai garçon.
Oui, oui.
Karibu sana.
Stare mzee wangu.
Eh bwana, hapa tuko mu émission Talent Pure ya kupromouvoir ba artiste ya Kivu.
Nakubali sana.
Est-ce que à part kukuwa wewe uko artiste, ni support gani ushapatia artiste mwingine à part wewe kusema se bon, acha nimwambie tuimbe naye wala ni msupport tuimbe naye, ingine support gani ushapatia mwingine artiste à part kuimba tu?
Ah, mzee wangu, mie support ya dire mimi naweza patia mwenzangu artiste ni kumu encourager atumike sana.
Aha, ile encouragement unampatiaka ni yaye na kwa modeli gani?
Juu ndio. Bo modele yenye mimi naweza sema anaweza kia nione, anaweza nitumia swat link, mimi natosha kwanza showbiz ya kista, mimi nafata ngoma, eh.
Aha.
Sivu mie mtu mwenye hajue namwambiaka mzee,
Haujui.
ujikaze ufanye tena zaidi mfaso ya hivi, mfaso ya hivi.
Mwa hii mwezi yetu tulimaliza Mars. Nawaza ba artiste hapo kila wakati wanatuma ma link. Link gani ilifika mu telefone yako ya artiste gani? Mseme tu.
Ndio.
Ukaona hii link, ah, huyu angeacha tu.
Ni akiacha.
Angeacha tu asitoshe hii nyimbo.
Ah, inanilomba niangalie tena ku WhatsApp yangu. Ni consulte WhatsApp jo nijue, lakini niko na ya mwenye iliniingia nikasema vraiment huyu mtu niko na droit ya kufuata nyimbo yake 4 minutes hata ikwe 6 minutes.
Lakini vya mubaya mtu so nani sasa?
Ah, Suljo Boy. Jo msanii wa kwanza kwanza.
Soulja Boy.
Siwezi fuchika, Suljo ni msanii ambaye mimi naangaliaka nyimbo yake mwanzo mpaka mwisho.
Nini unaweza kuamvute mu nyimbo ya Soulja Boy?
Siku alitumiaka linki ya kwanza, nikasikia nyimbo yake ya kwanza na nikakuwa convaincu kufuata miziki zake zote. Donc gisi tu alianzaka vile mfaso yenye haiko nyimbo ya msanii akaliimba jana ya bien, leo angiimba ya forma yake ni msanii mweko fake sana.
Ah bon?
Ka jana ulimba ya bien, leo unapasha imba ya mzuri mzuri sana.
Ya mzuri sana.
Ndio.
Lucio Boy ni msanii wa Kivu.
Ndio.
Mu miaka 5 yaisha inapita deja, donc tukamatie depuis 2020 na mpaka leo.
Ndio.
Nawaza hauko moins de 20 ans.
Siko moins de 20 ans.
Okay, kama hauko moins de 20, donc tuseme depuis 2020 ulikuwa na yua bibi inaendelea mu art.
Ndio.
Kuanzia 2020 kushuka na kuanzia 2020 kupanda, mabadiliko iko wapi?
Mzee, nilianza imba muziki depuis 2016, eh? Depuis 2016 mimi naanza imba muziki. Siku niliimbaka yangu ya kwanza.
Mu 2000?
Mu 2016.
2016.
Oui, oui.
Aha.
Siku nilianzaka imba yangu ya kwanza, nyimbo yangu ya kwanza ku Sven. Nikaisikia bafan bakanipatia moyo. Mimi nikaiwa ke bo banasemaka kuko adage banasemaka watu hawatumikishe sana sana. Mwanadamu ni vizuri kumkwaza kwa ukweli kuliko kumfurahisha kwa uongo.
Aha.
Nikajiuliza, sasa mie niko mtu gani? Niimbe leo leo bafane wote waanze penda vyangu.
Baanze pena vyangu.
Ah, nikasema hapana.
Urike pa kwanza na wewe peke ile nyimbo mko sio naisikia yako nasema mara hii moya hivi.
Ah, ni ya zamani tu. Hata Diamond naye lala salama ni yake ya bien, mais sasa haiwezi penda ione na ashapiga zingine mangoma.
Oui oui. Yes.
Ndio.
Ile ngoma ikanipatia esprit. Sikukuwa nalala busiku, mimi nikala kukiti niko na écouteur ya lisikio moya. Eh? Donc iko na retour haina ile kama vitu gani. Bananitumia beat, mimi nasikiliza, mtu ananitumia ni wa mbali sana, asa aliweza anaweza penda aimbe na mtu wa Bukavu. Najuza sasa si atoshaka clip, si awezaka lancer ngoma ku YouTube, mais huyu mtu ananifuata hivi, ngo anisikie. Kusikia tu instrumental ikanioblige niimbe. Nikacompose pale tu tunaenda maliza ile 2017 tu, 2016 tuko naingia mu 2017. Je crois mnapashwa kuwa nilikuwa kama ma 4e des humanités, mimi nawaza. Nikakula franga ya masomo. Kakula. Nikasema muziki juu sacrifice haiko tu kuua, se musicien il faut sacrifier. Mimi nilisacrifier kama masomo yangu juu ya muziki.
Donc wewe ulikamataka makuta ya masomo ukaipeleka muziki.
Ya masomo. Na leo vyenye muziki shanipatia, ningijuaka niende nisome mnani muziki tu fasi ingine.
Hapo.
Ndio.
Make mapato, tuseme pato yoko nayo ya ulipata muziki, ungana regretter au moins ungekamata kile makuta ende soma tena ongezee.
Mimi nasema hivi mzee. Mie nilisoma université sciences politiques administrative. Una comprendre? Usicheke mzee.
Lucio tuendelee.
Unanielewa? Leo ba politicien biko wapi? Bo watuyue tunakase. Ba musicien bangali tu. Kilio cha jamii, musicien aishaki. Nilikia comprendre que mwanaume ampashwa créer kitu yenye haitaishaki. Donc mwanaume ni kichwa.
Mwanaume ni kichwa.
Baba ni kichwa.
Utatupatia kapela mbili, moya ya ile nyimbo yako ya kwanza kwanza, kisha na ingine utajisikia tu.
Ningali ndakumbuka kapela yangu ya ngoma ya kwanza.
Kapela tu ya kwanza.
Kidogo. Na woga nisijengia shimoni, mwisho nisijikute zimoni. Of course mi nataka mbinguni, na ndio maana kwako najishusha chini. Oh my God, show me the way, mtoto wako nisipotee, nipe moyo wako sijogope, nikuabudu wewe tena pekee. Ndio ile ya zamani ya mu 2000, ya mu 2016.
Me ilikuwa na maneno ya mzuri, ni seulement que ile wakati ulikuwa hauyakaza sana.
Ndio. Sikukuwa nishakaza.
Me maneno yalikuwa.
Maneno ilikuwa
Kisha na ya leo sasa.
ya leo.
Ya leo.
Yule alifanya maji ikageuka bia, ndio yule atansaidia nikiwaza kule nilipotokea. Ndo maana mina kaza njia, ndio maana mina focus my way. Najua nitapata one day, sitachoka kupambana, nitapima tena, wala sikati tamaa. Sio mpaka tu niwaeleze true story yangu ya maisha yote. Hata ndugu yangu nikimpatia confidence atemaliza yote. Duniani hakuna mtu ambaye aliye juu, sote tupo sawa. Sitasema mwanaume, nitabaki kimya tu, wasinione chawa.
Sawa.
Ya.
Lucio. Eba mimi nilianza kujua zamani sana.
We mzee. Na mimi nilianza kujua zamani. Kosa nilianza kujua mbele unijue.
Kisha tuko deja mu art hapa hivi.
Ndio.
Art ya zamani na ya leo iko saa tofauti paske batu bashanza komala hivi.
Inapishana. Ndio.
So mu generation yako
Ndio.
conseil ba artiste bawili ko vizuri banapashwa fanya na vizuri vibaya banapashwa ba mu generation yako.
Ah, mzee. Mu generation yangu niko na batu benye biko ni batu benye biko na ikompre mingi. Nikisema nishaurie msanii, minajenga bifu hapa kwa hii radio.
Ah no, haiko beef paske unaona njo kwa kila kitu inaribikiaka hapa hivi.
Ndio.
Ukisema kama huyu jamaa alifanya makosa, mimi nikimwambia na mimi itanichukia, unaona? Ile haiko kumsaidia.
Contrairement ungemwambia yeye, c'est vrai atasirika, lakini ile ilikuwa ni kumsaidia juu aingie mulinya mzuri.
Ndio.
Juu hatuna besoin ya batenda mulinya mbaya, tuka besoin batenda mulinya mzuri comme ça ba artiste bapande yulu, talent zao zibafanyie kitu, na kama haubaconseiller, donc zile talent batabakiana nazo, lakini hazitabasaidia, itabasaidia kitu.
Okay. Ndio. Ah, mzee unasema njia, nasikia una prononce njia, kujenga njia mzuri. Ah, ndio mwanzo ya kuanza mziki.
Ni shauri tu. Yeah.
Mwanzo ya kuanza mziki ndio mtu anajengaka njia. Ha? Unaanza sikia niko matope. Il faut nitoke mwe njia ya matope niingie munjia fulani. Kuko msanii mwalianza miziki Bukavu mwenye alianza mbele yangu, menisha produire kumushinda. Juu ya nini? Juu mie niko na adabu sana kila producteur, kila chroniqueur, kila manager, kila bote banawake mina kwa tuna adabu. Na comprendre mzee.
Ndio.
Sasa ile adabu yangu ikipenda ni transforme nifanzie mwingine mtu juu imtoshe kesho. Eh? Haina maana juu atatoka na hata kwa reconnaissant. Ba mingi unayua basha basaidia, kesho unatumika na producteur, eh? Unajenga jina. Omake msanii atoshake producteur, mais producteur ndio anatoshaka msanii.
Yes.
Sasa producteur anakutoa, wewe unakuwa msanii, kesho unasema ah, ule hapana, ule omwe fulani, omwe fulani, unaona sasa ke capacité yako inakuwa ya danger. Mie Lucio, mimi naweza shauria wenzangu ba artiste ke bende banangala ku platform zetu, banangala ku platform ya Afande Police, banangala platform ya Lucio Pie Boy, banangala platform ya nani ya nani ya Soldier Boy. Bo mimi nawaza ya 4 jours mimi naachia video clip ya mupya, ndio mimi naongea naye Afande Police, naye ashaachia, Soldier Boy naye ashaachia, eh?
Tutaongelea ile kabisa.
Sasa mimi siseme na mie inanipataka mesha ya kutumika sana, ni ile kuona benzangu gisi biko atumika, benzangu basanii bakiacha basitumiki, na mie pale banaweza nifasa aksi nakuwa faible malgré mnaweza kuwa tosha, ndio omwe tukombane, banatoa mimi natoa, banatoa mimi na niko shukuru sana bebiko na vrai nguvu njo biko atoa, ndio ndio biko apambana kabisa, ndio
Yes. Maana na wewe utabakilia pale pale kwe huko. Ndio mko napambana nao. Hapa tuko na baproducteur wawili. Utikazi unijibie mzuri sana.
ndio.
Tuko ushatumika na Bush.
Bushi Boy, ndio
Ndio. Ukatumika na Kenny Beats.
ndio,
Wende kumustari.
twende kumustari, ndio
Kisha banabatia hapa mu competition.
ndio
Una comprendre?
ndio
Na wewe ndio juge. Wewe utapana trophée.
ndio,
Na ushatumika nao, kila mtu anajua nguvu zake.
Bote, ndio.
Trophée tenda kwa nani?
Ah, trophée yangu kwa wale wa ndio nda expliquer.
Utaipana na explication. Yes.
Trophée yangu kwa wale wa producteur inapashwa enda kumwenye na mérite, parce que bo binasema hivi, haiko aseme juu jana ulikuwa uliachana na mwanamke, leo unaweza sema ule mwanamke hana nguvu za kitanda, ule mwanamke ni yumo, ule mwanamke ni nini.
Ndio mwe tunapenda sasa.
Hapana, Bush Boy ni strong, Kenny Beta Beat ni strong, bote biko antumikia kazi mpaka kila mimi na presente mtu mweko South Africa, mweko wapi, anasema ah, petit yangu nana nakutumikiaka, ndio.
Ndio. Ndio. Lakini tuko obligé tupate meilleur. Jua kwake ba meilleur bawili. Unasikia? Il faut trophée itoke mikono ya bajuge iende kwa mumoya.
Bo okay, unaweza nikumbusha leo ni date gani?
Leo le premier avril, oui.
Leo le premier, le premier avril. Sasa mie na baproducteur bangu Kenny na Bush Boy, bale ni baproducer bangu, mina beheshimia sana na ni banguvu sana.
Ndiyo, ndiyo. Na ndio maana nikuuliza wewe.
Sasa okay, mie unisaidie sawa vile msanii wako, eh? Tuwapatie sasa boleo misi ayo ananjo wa nguvu, tuwapatie bote tena wakati batumike, mwenye atafanya hit song, ndio ndio mzee,
Hapana, balishatumika. Balishatumika. Tu sais, par exemple leo mimi nakwambia bwana, mubajiji yangu beniko nabo leo, wewe ndio utasigner trophée ya mwisho leo leo. Na ba artiste wako pale ni Bush Boy na Ken.
ndio ndio. Okay. Aha, mzee, inafaa tunafuatilia sasa, tuna bana,
Mimi niliendea kwa kazi yako paske ulishatumika nabo.
ndio sasa kitu ya
Unasikia? Na gisi ulitumika nabo, kila mmoja iko na poa yake mukazi alikutumikia.
ndio
Kisha mwa ile poa ndio Jua hata na wewe sa unikala.
Okay, mimi nakuelewa mzee wangu.
Yes.
Tuko ku radio.
Yeah.
Bafan biko atusikia, bafan na biko atuona.
Na bako natuona. Yes.
Bebiko atuona mimi nafaa hivi. Kuba produce. Bebiko atuona mimi nafaa hivi ku Kenny Beta Beats na Bushi Boy.
Make hakuna mmoya.
Hapana, hakuna mmoya. Kila mtu kwa point forward yake.
Si ndio sasa?
Jo biko mimi natia hii, nikifanya hivi mimi natia egal.
No, tuelewane mzuri mzee.
Bote
Tuelewane mzuri Lucio.
ndio.
Uko na kazi mbili.
Ndio.
Moya ya Bush Boy na moya ya Kenny.
Kenny.
Unikalaka unaangalia hii nyimbo Kenny ndio matumikia kayo. Na hii Bush Boy ndio maana matumikia kayo. Eski zinakuwa zinafanana?
Ah, mie kwanza mie peki simbake nyimbo za kufanana.
Ah, sawa.
Mais inspiration, tu comprends mzee? Inspiration mimi naiwaka kwa kubeba. Nikipenda ngoma yangu idunde ya kudundisha, natafuta fulani ya kudundisha.
Nani? Nani?
Kudundisha kutosha kwa mapiano, jua mapiano huko bolo nini, natafuta Bushi Boy.
Ehe. Aha.
Junjo mwasha jifocaliser sana ku ile basti.
Kudunda.
Nikitafuta na good music na mapiano ya danger, nenda kwa Kenny. Donc biko sawa mzee. Malgré ya biko sawa kwa âge, ku carrière.
We useme tu kama unahofia tu kusema Kenny ke Bushi bitakuwa kuwa hivi na nani?
Ah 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 ah.
Ndiyo.
Ndio.
Mzee, mzee, mzee wangu.
Ndio.
Mimi najua tuko ku radio.
Ehe.
Na hivi tuko enregistré hapa bitawe ni archive. Ni archive.
Hata lakini kusema kweli ni ya maana.
Nisikie kuwa mwanaume wa mimi naweza sema kusema kweli ni ya maana mzee.
Sunaona soit tunaweza kuwa tuko prepare kitu fulani, soit trophée.
Ndio. Yeah.
Soit kwa producteur hapa kwa Radio Moria. Una comprendre? Lakini evaluation yote tunapaswa itosha kwenu ba artiste parce que nyinyi ndio mnatumikaka nao.
Ndio. Ndio.
Na a partir ya mtatuambia ndio tutaweza kuwa tuma tunasema ke huyu artiste, huyu producteur ndio malibeba voix za mingi.
Okay. Okay, mimi nawaza banapanaka trophée ku bitu bye biko actuel.
Ndio maana
Ku bye biko bya muziki ya kisasa.
ya kisasa. Si ndio tuambie sasa?
Tunaanza konte hii mwezi. Hii mwezi tuko amo sai.
Unaharibisha. Ukasema nikisema Kenny projet yangu hata imixe mzuri.
Mzee.
Ukisema kwa Bush Boy hata imixe zangu mzuri.
Mzee. Mzee Bush Boy alinitumikia mwalbumu niko atumika.
Ndio.
Kenny Beta alinitumikia mwalbumu niko atumika.
Ehe.
Daddy Pro aligusa munani yangu.
Okay, nikuingie sasa kwa Kenny na Bush team.
Okay. Ndio.
Iko semekana kama Kenny Bush Boy awezake samini kazi ya Kenny. Maki ukifika kwa Bush Boy anakwambia kama ule ni mdogo tu angali anacheza tu mkazi, eh?
Ndio. Ndio.
Unaona sasa vile mtoto anaanza tambala mu matope
Ule ni dogo tu.
njo Kenny ule ndoke njo kisi Kenny kwa tumika vile. Unafika kwa Kenny naye anakwambia se Bush Boy kwanza tukisema tuingie mu terrain ya box ya muziki mimi na yeye mu production tamtwanga chini. Kisha pale utapatia raison nani?
Ah, sinaona ile ni mapambano ya producer ku producer. Mie niko msanii.
Ndio.
Mie niko msanii na mna kwaka aventurier sana. Oro ba producteur njo ba bibi ya basanii. Mie naweza kuwa na mef ananilomba kitu na producteur ashanilomba. Mwe mef kwanza ni musaabu. Juu ya kuwaza avenir yangu.
Yes.
Bush Boy ni strong boy. Kenny Beta Beats ni strong boy. Bote kabisa wanakaza.
Tushakuelewa we
Ndio. Siwezi sema huyu au huyu, bote biko sawa.
uko nyoka ya kulumia fasi mbili tushakupata, eh?
Yeah.
Haupendi upoteze kimoya.
Ah.
Okay, hapa tutoke kwa producteur, kwa artiste, tupatie ba artiste wawili ba Kivu be mpaka profane be unaweza sikia kazi yabo kabisa. Nasema hii ni big up sana hapa. Ni mwelekeo.
Batu ya Kivu. Ah.
Bawili.
Wa kwanza mwajawahi niangusha. Msanii wa kwanza Kivu hajawahi niangusha hata siku moja. Afande Police.
Police. Wa pili.
Sisemee undugu, sisemee nini, lakini hajawahi niangusha.
Wa pili.
Msanii wa pili mwenye napendaka sana Mkivu, naye hajawahi niangusha, Jikai Mrambo.
Rambo.
Ndio.
Tunaingia hapa Bukavu.
Ndio.
Bawili tena Bukavu.
Hapa Bukavu, hapa Bukavu biko ba mingi sana.
No, bawili tu.
Nichagule bawili.
Ndio.
Soldier Boy na MD Boy.
Surjo na MD Boy.
Ndio.
Okay, bawili tena unasikiaka unasema aba bangingia tu mkanisa baache vya profane hapa.
Ndio. Bakiingia mkanisa.
Bake baache tu, make ni sawa sawa na kuacha tu.
Ah, mzee, ukituma mtu aende mu vya kanisa, maana mprofane anashinda sana. Jushie mprofane tunakuwa na tunakuwa na besoin ya sauti za bien.
Ah, bon, nilipana tu exemple, nilisema tu exemple. Make tuseme ukisikia projet za haba wawili unaambia omwe huyu angeacha tu muziki asimbake tena.
Juu ya punchline, juu ya sauti, juu ya nini?
Ah, una make hayuwe na hayuwe make ile projet unaonaka.
Manake mwayo njo tutaiba mprofane. Mwanayua sana njo tutaiba mprofane juu Mungu asikiake miziki ya mbaya.
Ah, sawa sawa sawa. Make mimi niliuliza mbaya.
Okay.
Kisha mimi nasema hivi.
Mwe mimi naweza penda aache.
Bo unaonaka projet yake anasema huyu make angeacha tu muziki.
Ah.
Hautasema tena.
Ah, mzee, niko na maneno ya kusema lakini niko na maneno ya kusema lakini mzee wangu, nikisema mtoto wako kesho taniita ku radio tena.
Hautasema tena. Nisikuite juu ya nini?
Ah.
Kama haumusemi hata bose.
Okay. Okay. Okay, basani banisikie mimi natasema asiache muziki na asiende mprofane, lakini apambane na aache kusema gisi anasemaka mbele ya maradio. Moria FM alikuwa humu prochainement anasema ke yeye anafahamu muziki depuis zamani, muziki yake ni ya qualité, muziki yake ni ya nini. Omake Bushibo alikuwa alipisha nyimbo $20, atukumuona ku studio ya bien. Nani Kenny kwa alipisha studio $20, atumuone ku studio ya bien. Ule ni mumoya. Ye njo nani?
Sema jina.
Ye njo nani? Jacqueline de Panzi.
Depanzi yo alikuwa mu Ardhi Kivu kwa Germain, kwa Germain oui.
Ndio. Moria, Moria, nilifuata lo status yake ni Moria.
Ya ndio alikuwa ndio alikuwa mu émission ya Benja ya Germain, oui.
Okay, okay.
Akasema kama
Aye, niliona anaoneshelea na bo alifanya interview yake vya tantolo afe comedy ku Facebook, tanto kesho afe nini, kisha nakia sema ke ashakuwa naye mkubwa mu muziki, il faut ashaurie badogo.
ndio. Lakini iko na video yake ku Facebook, kama ku Facebook ilieneza million de vues.
Mzee, ingia musimu yako pale nikuoneshe kisi ya kuboost ku Facebook. Ya bure, hautalipa.
Tunaacha ile tunaacha kwanza, tunaacha.
Ha? Ndio.
Donc unasema ali boost.
Bo hakuboost. Sasa ye nyimbo yake ilivuma sawa vile banafia gari. Banafia gari iko na 7 kilo ku YouTube mu 7 mois. Eh? Melivuma fasi yote kwenye niliende ile nyimbo nilikutana. Ukinisha etia ku Facebook ishaka kwa ku Facebook. Banake njo kusema haikuvuma ile ya Jacqueline njo ilivuma.
Ilivuma.
Kuko kumuonekano ya kulia kuinfluence na kuko kuvuma mzee. Unapita mtoto anakuyamia anasema fulani fulani, una normali pale unaongeza kitu mu muziki yako.
Okay, tunaenda mzee.
Ndio.
Hapa juzi uliachia kitu.
Niliachia.
Tuongelee ile kitu muhimu mu 2 minutes hivi.
Ndio.
Tupatie bref biographie ile kitu pale vile.
Ile ngoma niliachia njo introduction ya albumu yangu. Jina yao njo Kwa Nini mkiingereza. Why? Njo intro ya albumu yangu. Mimi nakuwa na mesha na nani structure za kutumika albumu ama EP. Mbele ni lance, mimi natoshaka video ya intro. Ukiangalia kwa mtandao yangu kila introduction ya albumu yangu nishatosha au EP, sherti ikuwe na video ya kwanza juu ya kuattirer ba fan na kuonesha lake inakuya numero 1.
Ndio. Numero 1.
Ndio
Ile kitu ni inaongelea maisha.
maisha.
Mu album kwa prepare muko titre ngapi zinaongelea nini vile?
Mie nakuwaka na habitude ya kupenda nitoshe bafani yangu, donc nikuwe na bashibisha sana juu mtoto akienda fa buromo wa batu maake mwabo ashibe, ni conserve tu bale bafani yangu bakwe bangu. Niko besoin nifanye 10 chansons.
Haziaisha.
Ba Kenny njo fundi kwa sasa, benishatumika kwa zenye ziko out, niko nazo hapa. Tuko tunapanga panga kufanya makazi ma video manini, lakini kwa jikaza kwanza.
Kwa jikaza sana. So
Kolabo ziko, kolabo zifulani zifulani nini.
aha, nilikuwa sema nakuuliza ile si mu album iko natayarisha, muko collab ngapi za hapa kwetu ama kama kuko za nje ya hapa tuambie na.
Mwalbumu yangu mutakuwa kolabo ine. Kolabo ya kwanza ni kolabo na Mfalme Jeffrey.
Jeffrey, ya.
Kolabo ya pili ni mina PR Boy Mr Black Jean.
Yes.
Ya tatu ni remix ya Pesa Kupesa. Nilishirikisha Afande Police, Afande Tov, Babul Niga, Rose Walova, Cedriciano, Morgan Lux. Basanii saba bebanakaza Bukavu. Ndio.
Mbona ile itaua? Niwaza ile njo ingebeba hata jina ya album.
Nawe tuliensere be vita njwe natuma atufanye mabitu vyetu tulifaa vya danger sana.
Ma vitu vya lakini vitu ishaanza isha.
Ndio. Ishakaisha.
Bon, ok, tuko na atteindre juste ku fin ya émission yetu.
Ndio.
Acha ni passe ni ite mtu fulani hivi.
Ndio.
Niite mtu fulani hivi kisha tarudia tunalaga. Msanii wa nyimbo za Injili, wa nyimbo za Injili. Alo mzee.
Halo.
Hapo ko live kabisa mu émission Talent Pur.
Ah.
Alo.
Halo, nakufuata.
Hapa uko live mu émission Talent Pur kwa Radio Moria FM.
Ndio.
Hii ni émission ya kusapoti art ya Kivu, ya kupandisha mziki wa Bukavu na waimbaji ya Bukavu wote. So tukasema we ni miongoni wa wasanii ambao wanafanya vizuri ndani ya mziki, kwa mziki wa gospel hapo Bukavu. So tukasema ni vema tukupigie utuambie mengi kuhusu kazi yako ambayo unaifanya.
Okay. Asante sana, nafurahi sana, nashukuru Mungu kunipigia simu kabisa.
Ndio.
Mimi ni msanii wa Kivu, mimi ni msanii wa Kivu, naitwa Banzi Babone Moninga Changwa.
Ndio.
Napenda kazi ya Mungu sana, naimba mbele, nafanya nyimbo za kushukuru Mungu, maana Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ndio.
Ndio kazi ambayo nafanya ile katika Biblia kabisa. Nafurahi sana wateknisia ambao walisema na mimi kama na mimi nichange mawazo yangu pamoja ili na mimi niingie pale ku Radio FM.
Ndio.
Nashukuru Mungu sana kabisa.
Asante sana, sisi tunafurahi sana. Sasa tulikuwa napenda tujue kwa hii mwaka ya 2025 tuko deja mu Avril, ni kazi gani uko unatayarishia ba fans yako ama ba Kristu wenzetu, comme ça tuikana tunajua ke msanii wetu mwimbaji wetu yuko anatayarishia vitu fulani, vituambie.
Okay, merci. Kwa 2025 niko na prepare concert.
Ndio.
Ndalansa nyimbo zangu zimoya.
Ndio.
Ndio niko na prepare kabisa juu nichangie tena watu, niambie tena watu kama Banzi Babone deja kabisa tena naingia mtere.
Unaweza tuambia platform gani tunaweza kutana kwa nyimbo zako swate kwa msa na mtu mlikuwa hakujue na apate kukujua pale, wala mwenye alikuwa hajajiabone kwa zile platform apate kujiabone pale vile.
Okay, nitaingia kuchini nakuta uchibi yangu alibloquer juu simu telefone ndio iliharibika kama niko na deja nikishuka Bukavu ndafanya tena kila kazi na mimi pia gisi muziki tena itapanda yulu kabisa.
Ndio. Ndio, pole sana kabisa na Mungu akusaidie. Kwa msa angalia gisi itapanda tena na ba fans banakusubiri juu mtu akifanya bia mzuri ba fans banaendelea tu kumfuatilia. So tunasema merci beaucoup juu ilikuwa tu en passant comme ça, tunakusubiri ukifika Bukavu ndio tunafaa émission large comme ça unatuambia mengi.
Okay, merci beaucoup. Nashukuru mimi Mungu sana. Na sifa zimrudi Mungu.
Asante sana kabisa, utusalimilie Mere pale vile, mwambie tunamsalimia kabisa.
Asante mere ko Bukavu, mimi niko kabisa Manyema, mere ko Bukavu deja. Salamu zitafika kabisa kwa wote.
Asante sana kabisa, merci beaucoup.
Asante.
Lucio P,
Ndio.
mzee wangu, tunaendelea na R lakini tunatamaliza. So tuambie kitu gani ya bafan bane, ya tunaweza fanya mu art ya Kivu juu vraiment na sie tukwe ku statistique Ya baartiste. Yeah. Tukuwe na shie sa vile baartiste wa huku bako toka huku banenda Goma. Sasa Goma njuko maisha inaendelea muziki, una bantu huku wanaenda Uvira.
Ndio.
Unakutana Uvira iko natupiga sana, unaona? Goma iko natupiga sana. Sasa tunaweza fanya nini hapa kwa msa na shie baanze toka bakwe ndio sasa pa Bukavu?
Mzee, kwenye ile gari nilimbaka banabeba mumoja mwa hajue, banaacha bakumi be banajua. Simi naonaka festival inakuya.
Ndio.
Banatuletea artiste banampatia $30,000. Eh? Omaki ile $30,000 ukigabulia basanii ya Bukavu kila mtu ku niveau yake unamjua ya muziki.
Ndio.
Una booster festival.
Ndio.
Mwaboki kuko msanii moya pata $100 ya muziki.
Ndio.
Unampa $200. Naye juba mheshimie mwabo.
Unasema sana.
Oh, ndio. Juba mheshimie mwabo. Ha? Anena naye juu kila artiste anakuwa vile juu ya mesha mwabo wanamwambia kama muziki ya Bukavu ilipake kukia ya kwanza. Anapaswa penda naye bauza tana samaki nyumbani.
Ehe.
Mamake amuzoltosha wapi? Anabandika kaliko ya festival pale.
Ndio.
Mamake anamuona. Mamake anapita Nyawera, Nguba wapi iko anaona mtoto wake kwa kukigrabo, eh?
Yuko naona mtoto wake.
Meuko atuletea mtu mwe watu wanashima wana nanule tena. Festival kwetu tuko ba Swahili phone bwana.
Ndio.
Mwanake anatuletea mtu wa français, mtu wa nini, eh? Bo tunaweza sikia ule wa français mwa iko na rap, rap tunasikia ni rap.
Bairo.
Mwanake anatuletea mtu mwata iko atuimbia makantiki.
Kisha bale ba promoteur be banaweza ka organiser ma festival, unaweza wapatia message gani?
Message mnaweza patia ba promoteur yote ya ma festival.
Yeah. Wala ma concert tu kama vile.
Okay. Bajikaze, eh? Mtu mbele awaze inji, anawazaka mwabo ndani. Hakuna festival hapa yenye iko na heshima juu hakuna festival yenye ishakaheshimilisha msanii wa hapa. Ndio.
Make bajikaze ba changer version.
Ba changer version.
So ambia bafana ako kitu fulani juu wana wakati nasonga sana. Ambia bafana ako kitu kimoya, bafea kwa mza. Tuendelee na vingine mshere.
Bafana yangu, mfungule masikio. Mimi nabaandalia album.
Ndio.
Sitawaza aseme tuko mashida gani, tuko munini, eh? Malgré shida mebana yoka rafiki ya mtu wakati ya magumu.
Ndio.
Ndajikaza ni bakonsole mwile albumu yangu ni batoshe manyimbo zenye utakuwa uko nasikia masasi, na uko na konsome nyimbo unasema basi itatuma sitasikia tena vile vile viko nje.
Ndio. Ndio.
Eh? Na kama mtosheke bafana yangu,
Bakwambie.
munaniambia nitoe ingine nini? Juu niko natosha ma video ziko kwa ku YouTube yangu, ndatosha album jana busiku. Niliuliza Kenny nianze achia album. Kenny akaniambia hapana, ngoja kwanza tuicheki tena poa ndio tuachie.
Kenny hakuna projet kwa shaka kuharibisha hata moja.
Basi Kenny mimi naanza naye leo aseme ku Cœur d'Afrique. Nilikuwa nalala na Kenny ku Magic Studio, ku Magic zamani sana.
Kumusi. Kumagic.
Tunalala mu studio, tunalala na Kenny mu studio, tuko na benye moya. Me tunatumika nyimbo ine. Albumu yangu ya kwanza, Tuna tumbu inalomba. Me Kenny ananiambia bro, usiwaze tumbu kulomba. Waza kesho yako na kesho yetu itakuwa. Njo inaweza tuma siwezi acha Kenny naye iko parmi wanitia moyo.
Wow.
Ndio.
Asante sana. Udezi mpatie message naye. Mpatie message tu ya Kenny tu.
Kenny ananita kivuruga. Juu mie mimi nakuwa wazi, mimi naambiaka mtu wazi.
Ndio.
Kenny ni mzee wetu, tuko natumika naye mzuri sana.
Ndio.
Na mimi naweza mshauria tu, eh? Kuoa njo ya mwisho mu carrière ya mtu ya muziki, kuoa njo ya mwisho mu carrière ya msanii ya muziki na kumutu kama ayapata lare na mtoshelea.
Aoe. Uh-huh.
Vile anga natujali shie. Anga natujali shie na njo kisi aende na pitishe ile wakati iko naangalia mke mwema mwaneza ishi naye.
Ndio. Melody.
Melodyne. Wewe.
So Kenny ase aoe, lakini anakwambia yeye hayakuwa na kitu, haizi oa sasa hivi. So merci beaucoup juu unaona hii, unasikia hii beat iko ndani hapa hivi.
Ndio.
Ken ndio matumika ile kitu ni kitu ya mzuri sana. So big up sana kwake, anakuwa kufanya mzuri kusupport ba artiste. Na mimi nasema merci beaucoup Kila mtu anakuwa ni ile roho, utezi kuwa promoteur, utezi kuwa chroniqueur, lakini ukiwa na roho ya kusapoti talent ya Kivu, ile ni baraka sana. Usikue ule chroniqueur ase juu artiste a participer mu émission yako ifo binini bikwende binarudie, hapana. Wala uko promoteur uende njo ku bundugu juu upatie mtu pasa ya kumingizia lare, hapana. Maki tukue napatiana makope za lare, unaona?
Saidiana.
Unaweza kuwa sita kupatia lare, lakini ni kuambia mashiri collaborer na ule manager pale, utafanya marketing na atakupatia savon, unaona?
Ndio. Normal. Oui.
Mimi nasema merci beaucoup kwa bafana ya Talent Pure, na niwakumbushe tu tena mwingie ku TikTok muandike Talent Pure, mtatuona ni plateforme yetu ya mpya tulifungula pale vile, mjiabone pale vile, kwa msa mtaanza pata emission zetu live pale. Mwingie ku YouTube pale Talent Pure, mtaandika tu Talent Pure mtatupata. Mkiingia ku Facebook, ku plateforme zote kabisa mtakuwa mnatupata pale, na ile itakuwa inatutia na shie moyo ya kuendelea kusapoti bagra yetu, basanii yetu. So mimi nasema merci beaucoup. Nilikuwa na White Officiel, nilikuwa na Lucio Pie Boy, Pai Pai Boy.
Lucio Pie Boy. Lucio Pie Boy. Ndio.
Nisema merci beaucoup kwa accepter invitation yangu. Nasema aussi merci ku kila fan alikuwa Kadutu, Ibanda, Bagira, walikuwa Kalehe kule na maeneo ya Goma, kuna kwa maeneo Goma wanakuwa watufuata pale, maeneo ya Rwanda na Burundi, ya Uvira kule wanakuwa watupata. Nasema merci beaucoup. Ni sauti ya Nel Neddy. Unasema kwa message ya mwisho mzee?
Ah, nilitafuta fanya
Bahati, ndio.
Bo, namba yangu ya WhatsApp siongeake ku message normal.
Ndio. Ndio.
Namba yangu ya WhatsApp ni 099 23 26 656.
Rudilia tena.
099 23 26 656.
Ndio. Pale ukipenda uongee na Lucio Pie Boy, utamwandikia kwa WhatsApp pale, utampata, mtaongea. Kama unapenda umsapoti, utamsapoti kupitia ile numero pale. Ukipenda mpatie shauri fulani, utamshauri kwa ile numero. Ukipenda mjiunge naye mkazi, donc mwa ile kwa ile numero ndio kila kitu itaishia. So White Officiel, hauna yonezi sema juu tumalize.
Ndio niko vya kusema, wapenda nipatie wafana yangu message ke bajitayarishe juu ya ile série, vraiment bajitayarishe sana.
Ndio. Ndio.
Tournage itaanza hapa pa kesho na le 30 itakuwa disponible.
Ndio. Itakuwa disponible le 30, donc mjikaze kabisa, mwanze jiabonner ku YouTube channel ya White Officiel, comme ça ile série sikupite.
Ndio.
So na kama unapenda Lucio Pie Boy ile album isikupite, donc il faut unaanza jiabonner pale ku YouTube channel na ku platform zake zingine zote zinatumikishaka juu ya kusuruza mziki wake. Merci beaucoup. Tulikuwa na Papika Oranyi ngambo ya technique pale, tulikuwa na Eli nyuma ya kamera pale vile, tunasema merci beaucoup, akatupatia image za mzuri. Tulikuwa na Kenny aussi mzee wa beat pale, tunasema Sali na wengine bote bafan. Ma message zilikuwa mingi sana, sikupata wakati wa kusoma message, wakati ilisonga sana na bajibia saa kawaida. Si mnaona pale tunakutana tena. So mniandikie kwa WhatsApp ku +250 78 53 78 490. Ni Nel Neddy pale. Bye bye.